Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kaimu mkuu wa Arusha Idi Kimata amesema serikali ya awamu ya tano ni sikivu, inashughulikia changamoto za wafanyakazi kote nchini, hivyo wawe na subira wakati serikali ikiendelea kuzifanyia kazi na wafanyakazi wafuate wajibu wao. Akijibu changamoto za wafanyakazi zilizowasilishwa kwenye risala yao kwenye kilele cha siku katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, amewataka viongozi wa vyama vya wafanyakazi kupeleka matatizo ya wafanyakazi katika ofisi husika za serikali ili kuzungumzia changamoto mbalimbali za wafanyakazi. Amebainisha kuwa serikali haitafumbia macho mwajiri yeyote wa sekta binafsi ambaye anamnyanyasa mfanyakazi, na iwapo itabainika kuna mwajiri anayemnyanyasa mfanyakazi, basi hatua kali itachukuliwa dhidi yake. Aidha, amefafanua kuwa wiki mbili zijazo uzinduzi wa kiwanda cha matairi General Tile, serikali itaanza mchakato huo na maagizo ya kuvifuatilia viwanda vingine vilivyofungwa. Hivyo sherehe za Mei Mosi sio siku ya kuleta changamoto, bali iwe ni siku ya furaha. Amesema kumekuwepo na baadhi ya waajiri wa sekta binafsi wamekuwa na tabia ya kuwanyanyasa wafanyakazi kwa kuwapiga, kuwatolea lugha za matusi na hata kuwanyima haki zao, hawakateni taarifa zao. Amesema risala mbele ya mgeni rasmi, mratibu wa wafanyakazi mkoa wa Arusha Samuel Magero, ameomba serikali kupunguza kodi ya mapato kwa wafanyakazi, kwani kodi ni kubwa na mshahara ni mdogo ukilinganisha na hali ya uchumi. Aidha pia wameomba serikali kupandisha madaraja, kwani wamekaa kimya kwa kipindi kirefu bila kupandishwa vyeo, huku wakiomba pia serikali iwape ruhusa ya walimu kuhama, kwani ni zuilio la kutokuhama kwa walimu linaloumiza sana. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.